Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, mimi naijua vizuri dhahabu, nilitaka alizungumza Mheshimiwa Nchambi hapa mfano mmoja, nikaona chifu wa upinzani amesimama kulalamika. Labda nitoe shule kidogo. Mheshimiwa Spika, kazi ya vito vya dhahabu, vito dhahabu, almasi na madini mengine, labda chifu angesema pia akatueleza kazi kubwa ya hivyo vitu ni nini. Lakini kwa mimi ninayefahamu kazi ya hivi vitu ni urembo, ikiwemo heleni, shanga. Kwa hiyo mbunge alipotoa mfano kwamba almasi ile inaweza kuenea kwenye kiuno cha mbunge, wala hakuwa na tatizo, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo alikuwa sahihi na ndo kazi halisi ya madini tunayoyachimba. Na ina pili, Mheshimiwa Spika, naungana na Mheshimiwa Brembo. Ni kweli ukienda sokoni kwa sasa, Mheshimiwa, dhahabu imeshuka sana thamani. Na kwenye kamati sisi tulitoa ushauri kwamba tunayo kampuni yetu ya Stamico. Kampuni hii ina wataalamu waliobobea na tunajikita kuchimba kila mwaka, tunakula hasara, tunajaa madeni kila mwaka. Na kweli alivyosema Mheshimiwa Brembo, na pesa tunazo. Kwa nini Stamico isiingie madukani ikaokoa hii dhahabu ya Tanzania kwa kipindi hiki cha corona? Maana hatuhitaji kutafuta wataalamu tunao Stamico. Tutafute chumba kimoja na wao wakae mabroka. Unahangaikaje na kuchimba kubahatisha wakati faida iko dirishani? Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, waziri unapokuja kujibu hapa ni vizuri zaidi ukatueleza kama mmeweza kukubaliana na ushauri wetu wa kamati. Lakini Mheshimiwa mbunge aliyechangia hapa amezungumza kuhusiana na swala la fidia. Mheshimiwa Spika, saa nyingine sisi wabunge tunawasababisha hata wananchi wetu wapate matatizo ya kutokulipwa fidia. Mimi ni mbunge ninayetoka Geita, tumelipwa fidia. Kauli pia za kuapproach kuwazungumzia watu wako ni matatizo. Amesema Mheshimiwa Rais alikuja Tarime na timu yake ya mawaziri, unakumbuka kilichotokea? Ulipopewa nafasi ya kuwazungumzia wananchi wako ukatia mikono mifukoni ukaanza kuongea mambo ya Uchadema. Sasa ni vizuri zaidi pia tunapopata viongozi tutumie hizo fursa kuwazungumzia watu wetu ambao wametuchagua.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Nchambi, taarifa.
Mheshimiwa Spika, nilitaka nimpe taarifa Mheshimiwa Musukuma kama kwake ambavyo mgogoro uliisha baada ya kuwa na mwakilishi makini, na ndivyo mgogoro ulivyoisha pale Mwadui kuzunguka Maganzo na Songwa baada ya kuwa na mbunge makini. Tulikaa tukakubaliana na serikali, tukawaongoza wananchi sheria inavyotaka, wakalipwa na hakuna mgogoro. Kwa hiyo nataka nimpe Mheshimiwa Musukuma taarifa, nimpongeze pia kama kwangu ambako mgogoro uliisha. Kwa hiyo vyanzo pia ni wabunge ambao wakorofi, mambo yanakuwa hayaendi. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Musukuma, pokea taarifa.
Naipokea Mheshimiwa Spika, ni kweli na aliyeelezwa nadhani anajielewa. Lakini Mheshimiwa Spika, limezungumzwa swala la watumishi kukingwa kule mgodini Watanzania wenzetu. Labda mimi najiuliza mara mbili, labda Heche siku hizi amehama Tarime. Hata kabla ya corona hakuna sehemu ambayo inajali swala la usalama kama migodini. Na sisi tunaotoka kule, kabla hata ya sisi kuanza kukingwa bunge, ukienda kwenye maeneo ya migodi yanakingwa na dawa mpaka kupulizwa. Kwa hiyo ni vizuri Heche akarudi jimboni kwake akachukua takwimu sahihi. Na swala la kupiga watu biti kwenye bunge, mimi naona kama sio sahihi. Mwenzio yuko froti, na wewe nadhani ungeenda kule kule mkapambana. Wewe kaa humu, mwenzio anakula vichwa kule, Mheshimiwa Heche. Kwa hiyo maswala unapotupiga biti kwamba kuna watu wanazunguka, hamna anayetaka jimbo lako. Anayetaka jimbo lako yuko kazini. Kwa hiyo kaa kusubiri posho, watu wananawa na ubunge kule, utakuja kuambulia manyoya. Lakini swala lingine, Mheshimiwa Spika, tusitishane hapa. Pamoja na majadiliano yaliyoendeshwa na timu ya Kabudi, tulichokipata tumekipata, na ndio maana yakaitwa majadiliano. Kama walijadiliana wakaamua vinginevyo, basi Mheshimiwa Waziri ataeleza, lakini tusianze kutishana eti mliumizwa. Tukumbuke hapa sera yenu nyinyi ilikuwa kututisha kwamba tutashtakiwa. Tulichokipata leo tumeshtakiwa wapi? Na wazungu wamenyosha maelezo hapa. Kwa hiyo ni vizuri tukapeana muda, ukiwa unasema maneno ukumbuke na wewe mwanzoni ulizungumza vitu gani. Lakini lingine, Mheshimiwa Spika, limezungumzwa hapa swala la kushuka thamani.
Kwenye Tanzanite. Hili swala tulizungumza hata kwenye kamati, tusitake mambo ya sifa. Kwanza kushuka thamani, kuna vitu vingi. Ni kweli Mheshimiwa Spika, sisi kama kamati tumeliona kuna watu waliofanya kazi ya kuhujumu ili kushusha thamani ya dhahabu, wanaeleweka, na tulitoa maoni yetu tukaelekeza wizara ichukue hatua kwa wale watu wanaokwamisha na kuwapiga biti watu na kuleta mambo ya ovyo ovyo, kuwahamisha wale wanunuzi wakubwa. Lakini changamoto nyingine Mheshimiwa Spika, na mvua, hata ukimuuliza waziri leo, dhahabu haipatikani kama Tanzania kwa sababu kumejaa maji. Mvua hii ni neema kubwa imetokea, lakini utendaji kazi umekuwa ni mgumu. Kwa hiyo huwezi kulinganisha soko la kipindi cha kiangazi na leo upatikanaji. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Heche, ni vizuri pia Mheshimiwa Heche tunapokuwa naye kwenye kamati, ni mjumbe mwenzangu, tatizo tukikaribishwa kwenye chai anakuwa wa kwanza, amalizi hoja. Ni vizuri ukawa unatoa haya mawazo, tunakusaidia kuliko kuja kuonekana ufai na wewe ni mwalimu. Sana jiuliza Heche, ukimaliza ubunge unategemea kuwa mwalimu au mfanyabiashara? Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Jamani, nilisema leo patachimbika hapa. Lakini jambo muhimu ni kwamba Heche anaambiwa watu wako site. Hiyo ndio jambo muhimu. Watu
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.